Vivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Sulemani ndiye aliyeijenga nyumba, ndiye aliyejenga ndiye aliyejenga ile hekalu la kwanza ambalo mnakumbuka hata Yesu anazaliwa wanamuonyesha wanafunzi, umeona hili dude alitujengea nani? Sulemani. Na wakamuonyesha majengo ambayo yalikuwa yamejengwa. Sulemani alikuwa amejenga nyumba ya kifalme, alikuwa amejenga na hekalu ambalo alikuwa akifanya ibada humo ndani. Vina na mapana yaliyofanyika kwenye nyumba na kwenye nyumba ya sala ni yale ambayo Sulemani alikusudia kuyafanya. Nimesema yeah? Yale aliyokusudia kuyafanya, moja, kwenye ujenzi wa hekalu, yale aliyokusudia yeye kuyafanya kwenye ujenzi wa hekalu. B, aliyokusudia kuyafanya kuijenga nyumba ya mfalme alipokuwa anaishi, yani ikulu. Bwana asifiwe.
Amina.
Si mnafahamu alijenga ikulu ambayo haina mfano wake. Kama kuna ikulu duniani inayo kujengwa, fundi mitambo yuko wapi? Ongeza kidogo, tutatumia nguvu mno. Ongeza kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo kidogo. Yapo aliyoyakusudia yeye kuyafanya moyoni katika kuijenga nyumba ya Bwana, hekalu. Yale aliyokusudia yawemo aliyaweka. Aliyoyakusudia kwenye nyumba ya kifalme, jengo la kifalme alilolijenga, ile structure yake, ramani yake, pastor, ni yeye alitengeneza. Ndio maana alipoyafanikisha yaliyokuwa moyoni mwake, ramani ya jengo la nyumba, maana ya hekalu, ni ramani ilikuwa ndani yake, lakini pia ramani ya nyumba ya kifalme aliyokuwa akiishi, namna ikae, majengo akaeje, vyumba vikaeje, unakshi wake, kila kitu ni yale ambayo alidhamiria yeye kutenda. Na ukisoma hapo chini, alipoyafanikisha yote hayo, akaomba Bwana akasema pale chini, ikiwa watu wangu sasa wameshikwa na balaa, pasta, wakaja kwenye nyumba hii ulionijengea mimi, wakiomba kwa lolote nitasikia. Ni baada ya kufanya kitu ambacho yeye moyoni alidhamiria kwa ajili ya Bwana. Ni baada ya kufanya kitu alichodhamiria kwenye jengo la kifalme, ambayo watu walikuja kutoka ikulu mbalimbali kuja kutazama ikulu ambayo Sulemani alikuwa imejenga, haikuwa na mfano wa kuigwa. Yaliyokuwa moyoni mwake. Huyu alikuwa kiongozi. Kwa kiongozi lazima awe na njozi, awe na mafunuo, anuie mambo fulani kuyafanya moyoni mwake. Bwana asifiwe. Wazee wa kanisa naongea nao hapa, onyeshe mkono walioko hapa. Nataka wazee wa kanisa walioko hapa. Siwaoni hapa. Na haya mambo kwa kweli naomba niyaseme vizuri tu. Kama viongozi, tuangalie kule mbele. Kama viongozi lazima uwe na njozi, uwe na mafunuo, uwe na matamanio yako. Nini kifanyike ukiwa kwenye kiti? Nini kifanyike ukiwa mwimbaji? Ukiwa mkuu wa idara ya wana wa kike? Ukiwa mkurugenzi wa shule ya Sabato? Nini kifanyike? Wewe umenuia kufanya nini? Nini kifanyike? Tulikuwa na mkuu wa majengo, na mimi nilisema Kwenu, na hapa nalisema alikuwa na kasi, alikuwa anakaa mpaka sasa nafikiri atakuwa amehama, maana mahali pokuwa nafikiri serikali imepachukua. Akasema nahamia Kunduchi, ila nataka kabla sijaondoka hapa, kama mkuu wa majengo nataka niache kitu. Pastor akaleta proposal ya kujenga kanisa lenye gorofa, na hatuna uwezo wa kujenga kanisa lenye gorofa. Akaleta mpango kazi, akachora ramani, akaleta, ni engineer. Yeye akasema nataka niache kitu hapo. Tukapokea ile ramani. Maana alisema miaka 20 ijayo hapa mahali ni center, ni katikati, ni mjini. Watakaokuja miaka 20, 30 ijayo wanaweza kufanya vitu vingine juu ya hili jengo. Chini kukawa ibada, juu maofisi na vile vikaendelea. Kwa hiyo tuweke misingi. Akaweka msingi ambao sio ya kawaida. Nguzo zilizoko hapa ni nguzo nene. Ziko nguzo nene. Tukaanza kuchimba msingi, tukaanza kusimamisha zile nguzo. Tumefika kwenye nguzo usawa huu, washiriki tukakata tamaa. Tukaona huyo mzee ametuingiza tusipopaweza, hili jengo haliwezekani. Watu maneno mengi, maneno. Si unajua maneno eh? Maneno yakaanza, jengo gani hili? Tukaona ametutia kwenye gharama tusiyoiweza. Njozi kwenye baraza akasimama akasema, naomba baraza la kanisa, kama jambo hili limekuwa kubwa, naomba tuliache. Mimi nitafanya nitakachokiweza. Sikia alichokifanya. Alikuwa engineer kwenye kampuni ya Noremco Construction. Alikuwa anachukua mafundi kwenye kampuni yake siku za Jumapili, anawaleta kanisani, wanasuka vyuma, anawalipa yeye. Mwezi wa kwanza, wa pili, zile nguzo zikasimama, akamwaga slabu. Mzee wa kanisa huko. Na wako wazee tulikuwa tunamsengenya. Huyu mzee anatuingiza kwenye matatizo, ametuletea ramani hatuliwezi, na alijua kabisa uwezo wa kanisa hili. Matoleo yenyewe anajua, maana ni mzee wa kanisa. Nyingi nyingi, taralila nyingi, tukaongea, tukaongea, yeye kimya. Na chokikumbuka ni hiki. Mimi ni steel fixer, ni fundi chuma. Nilikula hela ya Jumapili mbili, iliyofuata nikagoma na mimi nikajitolea. Bwana asifiwe. Nikamuunga mkono, nitakuwa na mimi Jumapili nimetoa sadaka. Haikuishia hapo, na mafundi wengine wakajitoa, na mafundi washi wakajitoa. Kwa Jumapili mafundi wote kanisani tukajitoa, tukaunga mkono kila Jumapili, ila anatupa na ugali pata, tunakula na ugali. Tupa na ugali. Na mahali mafundi wengine wanakuja, tunakoroga zege na yeye anakoroga zege, kiongozi anatoa njia na yeye tunakoroga naye zege, tukapiga naye kokoto zege, mnaijua inavyouma kokoto zege. Na yeye anabeba karai, engineer anaenda kumwaga kwenye nguzo. Tumemwaga slabu ya juu. Watu wakasema, kumbe inawezekana. Ndio tukamwomba msamaha. Tumeshamuumiza. Kiongozi upo? Usikate tamaa. Bwana asifiwe. Ndio tukamuunga mkono. Sasa baada ikakaa, tukaanza tena. Lile kanisa limejengwa, lipo. Ukienda Dar es Salaam, kama umesali Dar es Salaam, nenda Mikocheni A, nyuma ya chuo cha Habari Kairuki hapo. Kanisa liko hapo, utajionea. Msingi uliopo ni wa kubeba ghorofa 5 kwenda juu, ingawa bado waliezeka kawaida. Yeye alitoa structure mwanzo kama watakaokuja watajenga juu juu juu, na watafanya hivyo. Na baada ya kumaliza alihamia Kunduchi, ni mshiriki wa Kunduchi, ila ameacha nyayo. Ameacha wapi? Ameacha nyayo. Ameacha nini? Wazee wa kanisa mnasikia, wakuu wa idara mnasikia, acha nyayo. Usikae kwenye uzee, hauachi nyayo. Mwaka unaisha, hauachi nyayo. Hata huko duniani usio mtendaji, hauachi nyayo ya kiongozi. Hata barabara zimejaa Huwezi kuacha nyayo, ni mwoga wa kutimiza njozi. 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 Bwana asifiwe. Njozi. Wazee wa kanisa, njozi. Nilisema jana na leo mpo wazee. Narudia, wazee wa mwaka huu, kaeni chini, wekeni limkakati likubwa, wekeni mpango kazi wenu wa miaka 20 ijayo ya hili kanisa. Usikae kizembe kwenye position. Kama kiongozi weka mkakati mkubwa. Wanaambia subiri kwanza uoze ndio tuunyofoe. Kuna miba ya majangwani nyinyi mnaijua. Ile miba ya hovyo, kulikuwa na mwiba. Kwa hata kuimba nilikwambia kama huna njozi utaimba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, utaacha makwazo. Kama huna njozi na hii kwaya unaacha kwaya. Maana kuna watu wanakera sana kwenye kwaya. Kwa usipokuwa makini unakwazika na kazi unaacha. Uzee wa kanisa kuna watu wanasumbua, usipokuwa na njozi utaacha. Nimesema jana, badala ya kuwabariki utawalaani. Mzee wa kanisa, lea njozi. Hata kama wakukataa washiriki, Bwana hajakukataa. Njozi yako ile mpaka imachue, hata ichukue miaka 100. Shida yetu hatulei njozi viongozi. Na ndio nimekwambia hili kanisa nimelikataa. Maana linabeba hapa ni papana pasa. Leo nimepanda juu kule gorofani. Pastor, kesho nitakuamsha. Leo nimeenda juu kule. Nimeona hii eneo ni pana, ndio nikamwambia hili kanisa halifai kukaa hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kaeni chini. Mtengeneze njozi pasua kichwa.
Amina.
Watakokuja wazee wakiangalia hii vichwa hapana. Na wenyewe waume. Na mimi nimepigwa shule juzi. Wamenipokea watu wa Kenya hapa hapa hapa. Nikamwambia mmechoma mafuta kuja sababu wewe huthamanishwi na vitu. Ni wa thamani kubwa kuliko vitu. Ndio maana tumekufuata mpaka hapa. Hii ni ya thamani kuliko. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mnatengenezea kituo cha kazi hii center ya hapa mpakani. Bwana asifiwe.
Amen.
Elewa location ulipo imegubikwa na ulevi, umegubikwa na ulafi, umegubikwa na watu na anasa za kila namna. Lazima tuweke center kubwa ya utume hapa Tarakea. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa washiriki mlioko hapo, naomba mpanue vichwa, muamke, mko kwenye center ya Ibilisi. Nyinyi mnajua tumelala ile hoteli ile tutoa mzee wa kanisa, sikutamani kurudi tena ile hoteli. Na nikamwambia mzee wa kanisa, hapa haturudi. Tulichokipata usiku kinatutosha. Na nakuahidi effort. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe tengeneza mazingira, mimi ni mlei. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuja tufanye effort hapa.
Amen.
Pastor, tutasindikiza. Wewe utakuwa unashika mikoba na wewe utahubiri. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kiongozi lazima awe na njozi ambayo utakatishwa tamaa. Pastor, sikudanganyi, nilikatishwa tamaa na wachungaji huko Nyota Star. Pastor, unakaa hapa kwenye hili chaka. Mwisho una moyo. Na kweli moyo nilikuwa nao. Kidogo nianze kukumbuka masufuria ya nyama. Sasa kaja binti yangu wa kwanza akaniambia, baba. Kwa hii kazi ndo mama kufanya hii kazi. Kwa hiyo hapa ndo mtakaa. Amesahau kama anazaliwa na sisi naye atakaa hapo hapo. Yaani kiuno changu ndo kilichomleta duniani. Anasahau kwamba ni wa kwangu. Anaambia hivi ndo hapa ndo mtakaa. Bado alikuwa chuoni anasoma. Anaisha I say. Hii kazi nayo. Si mnanielewa? Mnanielewa? Kuna wakazi kazi yako hata wataidharau. Mimi nimeanza na ulei pastors. Mke wangu alikuwa na mkejeli. Kwa hiyo mume wako anaenda kugonga kwenye nyumba za watu. Yaani mnakula akigonga kwenye nyumba za watu. Anatembea kwenye nyumba za watu. Hiyo nayo ni kazi. Yaani hana akili, ni watu wamejipumzia, anaenda kugonga kwenye milango ya watu. Hiyo ndio kazi ya kufanya. Na kidogo hata ibomoe ndoa. Maana Mtu mwenyewe ana hela, chukua hela kuna milioni 2 ndio nikufungulie ofisi hapa, duka. Unaacha unaenda. Na kiangalia kweli mambo hayaendi. Ni kweli niko na mkoba hapa, niko na mkoba. Na mguu pa na mkoba. Twapanda mapema na mchana kuu, wenye mavuno, hodi wenye mavuno. Siombe hii. Pastor Mlamba hujafanya hii. Na tena kwa Waislamu, kuongea na mke wake hajaruhusu mume wake. Akukute uko naye mawili, panga au mguu ukuponye. Njozi. Kiongozi lazima ujifunze kulea njozi na mpaka imachue. Bwana asifiwe. Omba hata kama ukitoka kwenye position mzee wa kanisa, endelea kuomba njozi yako uione. Bwana asifiwe. Uione. Kwani alisemaje Zakaria? Sasa mruhusu mtumishi wake afanyeje? Alale, maana amemwona mpako mafuta wa nani? Wa Bwana. Kwa hiyo na tukisema hapa Sulemani yale aliyoyakusudia kuyafanya katika nyumba ya Bwana akayafanikisha, maana alinuia na Bwana akamwongezea. Wakati unapopata njozi, unapotengeneza njozi, nenda kwa ajili ya kupa kazi. Mungu umeniita kuwa mkuu wa idara fulani, mkuu wa majengo, mzee wa kanisa, shemasi, nataka mpango kazi wa kazi ulioniitia, maana hujajipanga. Ndio maana tunasema hivi, ukiona mzee wa kanisa anang'ang'ania position ya uzee wa kanisa, hafanyi kazi. Samahani mchungaji wa mtaa. Ukiona anapiga ndogo ndogo, arudi kwenye position ya uzee wa kanisa, huyo hafanyi kazi ya kanisa, ana yake. Kazi ya uzee mimi nimefanya naijua. Ukifanya vizuri miaka miwili hoi hufai. Yaani uifanye vizuri huwezi kurudi mara mbili. Sasa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mzee, mimi na mashaka. Mimi na mashaka. Mimi na mashaka. Mimi na mashaka. Inaumiza. Njozi. Bwana sifiwe. Kila kazi njozi. Kesho tutazungumzia, unafahamu mwenye kazi aliyekuwa kwenye kazi yako? Unafahamu? Ila cha kwanza, tengeneza mpango kazi, maono yako mwenyewe kwenye hiyo kazi uwe nayo na uyakabidhi kwa Bwana. Umeniita kwa mwaka huu na tunaenda kwenye uchaguzi, nataka unipe namna kuifanya kazi yako. Pastors, mimi niligoma hii kazi miaka 10. Sikutaka kuifanya maana ni ya kimaskini sana kipindi hicho. Mchungaji amekwambia akianza kazi, niliichukia. Hela hakuna, kakangu alikuwa ananielewa kwa mchungaji, hela hana. Watu kibao nyumbani hawaishi. Nikaona karaha. Nguo zinamuishia. Kazi naona ngumu. Tunaishi, kuna mwezi tulikula mboga za maboga mwezi mzima, usiku na mchana, mboga, majani ya maboga. Kazi gani sasa hii majani ya maboga baba? Na yanachemshwa tu. Asante, bado ngapi? Na mimi nakubali kufanyika mama. Bado 6, si ngapi? Bwana asifiwe. Nikaichukia. Babangu mdogo na yeye ni mchungaji. Oh, huyo ndo kabisa. Maisha magumu, nikachukia hii kazi. Mwaka wa kwanza wa mama fulani akanijia, Kibamba, wewe una karama ya uchungaji, tunaomba tukupeleke Arusha, tutalipa ada na nyumba ya kuishi na watoto ubebe. Nikamwambia kazi hiyo mimi siendi, siifanyi. Mimi niulize kwaya do re mi fa sol la ti do, ndio nilikuwa nataka hiyo na vyombo basi. Uchungaji sikutaka, maana nilishaona huko mambo yafanyaje hayaendi. Nikagoma. Mwaka wa kwanza nikagoma, mwaka wa pili nikagoma, na wanakuja kuniambia tukupeleke, nikagoma. Mwaka wa 10 nilikubali nikiwa na pingu Malawi, nimepeleka nyavu za kuvulia, Nimeuza narudi. Nikaja na Wanyasa wachache watu wa Malawi kwa ndugu zao Dar es Salaam. Tukashikwa mpakani, wakaniita nayefanya magendo ya kuvusha watu bila passport. Wewe maji yako hapa, mikono iko wapi? Nikamwambia Yesu, ukinitoa hapa naenda shule. Mungu akanitoa. Niliporudi nilipitiliza. Kwa nini nasema hivi? Nilimwambia Yesu, mimi umeniita, haikuwa njozi yangu, ila wewe una njozi na mimi, na nitasema hili swali. Kumbuka wewe, Mungu ana njozi na wewe. Yeye ana njozi na wewe, hata kama haujui. Na naomba ili muelewe, na nitalisema huko mbeleni. Mungu ana mkakati na wewe, na nitafundisha hapa. Kila aliyezaliwa chini ya jua ana akili, hana akili, Mungu ana mpango kazi na wewe. Haijalishi umezaliwa wapi. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba cha kwanza, mimi nimekataa kulala njaa kwa ajili ya kazi yako. Sitaki kuombaomba. Wachungaji mnajua, kisha kuombaomba huwezi kunena. Pastor Nyerere anakuombea usiwe ombaomba na hutakuwa. Wachungaji, ukiwa ombaomba hutataja dhambi kwa jina, na wakati wanao support ada wako humu na ana kimada hutamkabili na anakulipia karo ya watoto, na unakuwa mlinzi kipofu na mbwa bubu, huwezi kubweka, maana umeshikiliwa mdomo. Si wanakulipia ada, unamwambiaje? Mungu akatubariki. Lakini pia nikamwomba unipe uwezo wa kujua neno, maana nilikuwa sina. Mzee wa kanisa ukiitwa, mwambie Baba, naomba uwezo aliyoomba Suleiman. Bwana sifiwe. Nipe roho ya kutambua, ya utambuzi. Lakini pia roho akae kwa wingi ndani yako. Bwana sifiwe. Ili mafunuo akupe, mafunuo juu ya washiriki akupatie, mafunuo juu ya utume akupatie, mafunuo juu ya miradi ya kanisa akupe. Uwe ni big thinker, tuwe na kichwa ambayo kina mafunuo. Hata wachungaji, nalisema hili, hata mchungaji Sam nani Mlamba anasema usikae ukaondoka hujaacha alama, acha alama. Na nitakuuliza kila siku, alama. Acha alama. Bwana sifiwe. Usiondoke huu mtaa hakuna alama umeweka. Ila usiweke alama health, uweke alama chanya. Bwana sifiwe. Acha alama, waseme hapa ametoka. Media hii najua mwanzilishi si pasa nani jamani? Bwana sifiwe. Ameacha alama. Tuna media Rombo hapa na watu wanabarikiwa. Acha alama. Kiongozi, acha alama. Usiondoke tu. Acha alama ambayo watasema mtu aliacha. Leo nikiingia kanisa la Mikocheni naona alama za yule engineer. Bwana sifiwe. Mzee wa kanisa watakao kuja baada yako sema kuna mzee wa kanisa alikuwa hapa aliacha alama. Kuna mwimbaji aliacha alama. Kuna mkuu mwalimu wa kwaya aliacha alama. Acha alama. Hata Yesu aliacha alama. 12 anasema hao ulionipa Baba nimekupa. Na ndio injili imemalizika mpaka hapo. Aliacha alama. Bwana asifiwe. Kwenye idara yako acha alama. Mwisho wa mwaka unamkabidhi mkuu wa idara anayeshika eti Bwana afanyeje? Akubali. Unakabidhi mikono. Ulikabidhiwa mikono? Hakuna faili, hakuna mpango kazi, unakabidhi mikono. Ndio uliopewa. Si ulipewa watu? Mbona mkabidhi watu? Na mipango kazi ya watu. Acha alama. Bwana asifiwe. Acha alama. Kwa kiongozi lazima uwe na mafunuo na uyasimamie mafunuo yako. Njozi huwa inasumbua, isimamie. Nilisema jana, Mandela alisimamia njozi yake ya kutafuta uhuru wa taifa lake mpaka akaupata. Miaka 27 yuko jela. Kama hawapati uhuru watu wangu, nikae jela. Walipotoka njozi imefanyaje? Imetimia. Niliwaambia jana, Magu Ukitaka kwenda Morogoro pita Dar kidogo, alafu upande ile mwendo kasi uone kazi yake. Milima ya Morogoro ametoboa toboa, yote ni matobotobo. Treni inapita humo ndani, ni nzuri kuliko hata ndege. Bwana asifiwe. Ni kichwa hiki eh? Tunatafuta kichwa kilichosimama ambacho hakijagoshiwa hapa Tarakea, kiinue bendera ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Kuelewa, nitafundisha hapa. Wewe ni wa pekee, haujaruhusiwa kukaa humu kwa bahati mbaya. Una kazi ya kufanya kwenye kwaya, una kazi ya kufanya. Njozi, kuomba mafunuo, na kesho tutatangaza sasa. Aliyekupa kazi unamjua? Tusome tuombe. Na nimeenda vizuri, yani na dakika moja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kusema nasi asubuhi ya leo katika semina hizi za uongozi ambazo kuna wakati tunasahau wajibu uliotuitia katika kazi yako. Naomba uamshe tena akiu ya kuona nini cha kufanya ili utume uishe, turudi nyumbani. Tusaidie kama kanisa, tusaidie kama individual, mtu mmoja mmoja, tusaidie kama magrupu, kwaya, wazee wa kanisa, wakuu wa maidara, tusaidie kujua wajibu wa position unazoturuhusu kusimama kwazo kwa niaba yako ili tufanye kazi yako. Tunapoenda vipindi vingine, neema yako tena izidi kufunika kambi hili, maana tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu, amina.
Amina.